Bana, mambo vipi mwanamichezo wenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Niko hapa na mwamba kweli kweli, anaitwa David Kampista na tunakwenda kutazama mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania na Kongo. Hakika mambo ni mazito kweli kweli, masaa machache ndiyo yamesalia kwenda kushuhudia mbunge ya kibabe. Je, tutachomoka? Endelea kuwa nasi sako kwa bako, usilelee matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Bro Kampista, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Uko vizuri?
Bwana, niko vizuri kabisa.
Ndio.
Mwenyezi Mungu katujalia afya. Atulalamiki.
Uzima upo.
Uzima upya. Mimi nikikuona nafurahi.
Bana, na mimi mwenyewe nikuona na enjoy sana. Miongoni mwa watu wachache sana ambao kwangu wamekuwa familia mno. Kwa hiyo unapokutana na familia muda wote unakuwa na tabasamu sana, zaidi ya ndugu.
Hai familia kaka. Sina zaidi ya rafiki. Si zaidi ya marafiki. Si tunaishi maisha.
Maisha mazuri, sio maisha ya kinafiki, maisha fulani ya nyoka hiyo.
Of course, tupo hapa. Hayo mambo hatunayo kaka. Sisi tuna maisha yetu kabisa, tunaishi dunia nyingine.
Ndio. Bana Kampista, mipango iko vizuri, lakini kikubwa nataka tutazame kuelekea mchezo wa Taifa Stars na timu ya Kongo.
Mipango? Yes. Yeah.
Bana, kwa haraka haraka nataka utuambie huu ni mchezo wa aina gani, alafu pia tutazame kikosi cha Stars ambacho kinaweza kwenda kutoa ushindani mkubwa dhidi ya Kongo. Wewe tuambie kwanza kabla ya kutazama kikosi, huu ni mchezo wa aina gani kwako?
Mchezo unaweza kusema kwamba ni mchezo ambao umekuja kwenye nyakati ambazo kuna namna fulani hivi watu wanaitolea macho timu ya taifa.
Okay.
Ukiwatazama wachezaji na wenyewe wako kwenye level ambayo tunasema kwamba wengi, asilimia kubwa wanaingia kwenye kikosi wanaonekana ni kama wanahitaji zaidi sasa kuitumia hii platform ya Taifa Stars.
Okay. Yeah.
Kuna maingizo mapya, wachezaji waliokuwa kwa muda mrefu ni kama na wenyewe baadhi yao wanarejeshwa kwa sababu ya na wenyewe wanakuja wakiwa na njaa. Mtu kama Samatta anarejea baada ya kukosekana kwa muda mrefu, au sio bwana? Lakini wachezaji wengi unaona ni wapi ambao wanataka kuprove something kwenye national team.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo afu wakati huo unaona serikali ikiwa imetia nguvu kubwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, unaona namna ambavyo anaihudumia timu ya taifa.
Yeah.
Kuwasafirisha na ndege binafsi, unajua sio jambo dogo, ni jambo la kinchi.
Very sure.
Kwa hiyo namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaichukulia timu ya taifa kwa namna moja ama nyingine, unaona watu wanajiona kama wako wana wajibu wa kufanya, wanapaswa kuwajibika.
Yes. Okay.
Rais wa nchi akitoa kauli au akionekana ili jambo analisimamia, maana yake watu wanapaswa kuwajibika. Yeye ndio amiri jeshi mkuu.
Wajibika. Yes.
Kama jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linamtii, linamsikiliza. Sasa nyewe wana michezo, yeye akitoa kauli tafsiri yake, watu wanapaswa kwenda kuwajibika. Kwa hiyo imekuja mechi kwenye nyakati ambazo uhitaji ni mkubwa kusema ukweli.
Yeah.
Timu imetoka kupata away ushindi dhidi ya Guinea, imetuonyesha kwenye mstari baada ya suluhu ya kwanza ambayo ilibua maneno mengi sana dhidi ya Ethiopia.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ni ngumu kusema ukweli, ngumu sana, lakini mechi ambayo itatukuta kwenye situation hiyo ambayo kila anayehusika naona anajiona ana deni la kulipa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mechi imekuja kwenye nyakati ngumu, lakini mechi imekuja kwenye nyakati sahihi kwa sababu ninaona, yani napata feelings kwamba naona kila mmoja anahisi ana deni kubwa la kulifanyia taifa ili mwisho wa siku tujue kwenye position nzuri ya kusonga mbele.
Ndio. Bana, mechi ni kubwa kweli kweli na ni mechi ngumu sana, lakini imekuja kwenye nyakati ambazo Watanzania wanaitaka hii mechi. Ndio maneno ya David Kampista. Lakini nyakati hizi sasa wacha tutazame kikosi cha Taifa Stars ambacho Kampista anaamini ya kwamba hiki kinakwenda kutuwakilisha vyema mno kwenye haya mashindano na kukata tiketi ya kufuzu kama Watanzania. Tunakwenda pamoja. Kampista, hebu tupe kikosi chako ambacho naamini mwalimu akiingia nacho iko kinaweza kikawa ni kikosi bora sana kwenye huu mchezo, lakini mwisho wa siku kinaweza pia kikatupa matumaini makubwa sana kukata tiketi.
Kwa aina ya mchezo mimi nisingependelea sana kutaja lineup, lakini labda mapendekezo kulinganisha na kikosi kilichopita.
Yes. Yeah.
Ninadhani Mbwana Samatta anapaswa kuanza kwenye hii mechi. Unajua Samatta
Yeah.
inawezekana recently hayupo kwenye ubora huo kwa sababu ya ligi anayocheza, lakini pia hata nafasi anayopata, lakini amekuwa nje kwa muda mrefu kwenye timu ya taifa, lakini bado ni mtu ambaye kwa Kongo anaheshimika.
Yes.
Yaani aliyofanya makubwa, yani Kongo wanavyomheshimu Samatta kuliko Tanzania, unajua.
Ndio.
Anaimbwa, unaona mapokezi aliyoyapata kwa wakazi wa Kongo, wanamuona kama ni shujaa wao kwa sababu Alipokuwa anachezea TP Englebert Mazembe. Unajua Mazembe ni kama timu ya taifa kule Kongo.
Yes.
Binafsi mimi naiona hivyo kwa sababu ndio timu ambayo imechukua ubingwa mara nyingi wa ligi ya mabingwa Afrika.
Okay.
Kwa hiyo timu imejirepresent, yani imeiwakilisha Kongo vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Sasa na mchezaji ambaye alikuwa sehemu ya huo mchango ni pamoja na Mbwana Ally Samatta. Kwa hiyo Samatta anaheshimiwa, Samatta ana historia yake. Samatta hata akiingia uwanjani kuna namna fulani Stars inaweza kupata support ya mashabiki kwa sababu watu wanamheshimu Samatta still.
Yeah.
Hilo ni moja. Lakini la pili, kwenye eneo bado sisi hatujawa vizuri sana kwenye eneo la finishing. Tunaona sawa kina wana step up kina Faisal au sio bwana, kina Mzize but Shentembo, lakini mimi naamini bado kocha angalie nafasi yake.
Akina Mzize. Yeah. Kina Shentembo.
Kuanza kwa Samatta kutaongeza namna moja ama nyingine experience yake kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwingineko wakina Himid Mao, kwa sababu ni mechi ambayo tutaki kufunguka sana. Himid Mao, wakina Mudathir wanapaswa kucheza kwenye eneo la kiungo. Nova tunajua hayupo, ni injury sio, lakini langoni tunaona Ali Salim bado naona anastahili kuanza kwenye timu ya taifa.
Yes. Okay.
Mabeki tunao wa kutosha tu. Zimbwe kushoto bila shaka ndio sehemu anaozima vizuri kabisa. Yupo bwana mdogo kutoka Azam Pascal Msindo, mimi naamini apewe nafasi.
Yeah.
Katikati pale tunaona Job yupo, Ibrahim Bacca yupo, kaongezeka Ibrahim Mohamed badala ya bwana mdogo Abdulrazak ambaye ameumia. Nafikiri kwenye ukuta hatuna mashaka kabisa. Mimi naona bado kwenye eneo la ushambuliaji tu ambalo ndio nimependekeza Samatta aanze kwa sababu ya experience yake, lakini pia sio mgeni kwenye timu ya taifa.
Ndio.
So naiona hiyo timu inaweza ikamchallenge Kongo, ingawa rekodi sio rafiki sana, kwa sababu kwa mara ya mwisho kumfunga DR Congo kwenye michezo ya kimashindano ilikuwa ni mwaka 1991 kama sio 92.
Yeah.
Tulikuwa tunatafuta nafasi ya kwenda kwenye michuano ya CHAN. Ndio mara ya mwisho michezo ya kiushindani tunamfunga Kongo.
Yes.
Tumecheza michezo 12 kama sikosei.
Ndio.
Sisi tumeshinda michezo minne, Kongo ameshinda michezo minne, sare michezo minne katika michezo ambayo tumekutana kwa pamoja ya kimashindano.
Yes.
Lakini mara ya mwisho tunamfunga DR Congo ilikuwa ni mechi ya kirafiki, nafikiri ilikuwa ni 2018, anafunga Samatta na Shiza Ramadhani Kichuya. Ndio mara ya mwisho tunafunga, lakini ilikuwa ni mechi ya kirafiki.
Okay. Tunamfunga Kongo.
Kwa hiyo unaona kwenye michuano rasmi, michuano au mashindano ya kiushindani, sisi hatujamfunga Kongo kwa muda mrefu sana.
Yes. Ndio.
Na kwenye AFCON iliyopita nadhani tulikuwa nao kundi moja, tulikomaa nao, tulipambana nao kiukweli kweli.
Yes.
Lakini mimi binafsi nakiri kwamba sasa hivi Kongo na wenyewe timu yao inarejea. Wana watu kweli kweli. Wapo wakina Inonga, wakina Mayele. Hao ndio wachezaji ambao tunawamudu.
Yele hao ndio tunawafahamu.
Kuna mabalaa yapo. Kwa hiyo mimi naona kama ni dabi ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa sababu unajua ni timu unajua Kongo na sisi kama tuna mwingiliano mzuri sana.
Yes.
Tunafahamiana. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina ugumu wake kwa sababu inachagizwa na kama na dabi, kwa sababu ni watu ambao tunafahamiana, tuna mashirikiano mazuri na nini. Sasa watu mnaoishi kwa jumuiya hiyo, tafsiri yake ni kwamba mnapokutana inakuwa kama Simba na Yanga vile. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuonyesha ukubwa wake. Kwa hiyo ni mechi nzuri ya kuitazama, lakini kama tukienda kwa kustahimili tunaweza tukapata chochote kitu.
Ndio, ni mechi nzuri sana ya kuitazama, ni maneno ya David Kampista, na kama tutaingia vizuri kwa heshima, tunaweza kupata chochote kile ambacho kinaweza kutupa matumaini kama Watanzania. Lakini wakati tunazungumza hapa, mimi pamoja naye David Kampista, taarifa njema ni kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matirio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia bwana ni ya muda mrefu mno, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mimi pamoja naye David Kampista hatuna la ziada, tukutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Nyuma ya kamera yuko Brown James. Kwa heri.